Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kwenye laini yetu tunaye Crescentius Magori. Magori, habari za jioni?
Nzuri bwana.
Bwana, najua huko njiani ukiwa unatoka Iringa, tunajadili takwimu hapa ambazo zimetolewa, Yanga wakiwa wako juu kwa kuingiza mashabiki wengi msimu uliopita, lakini pia wanaongoza kwa kuingiza kipato kirefu sana msimu uliopita. Kwa uzoefu wako una maoni gani, mtazamo wako kwenye hili?
Kwanza hizo mechi, tatizo ni kwamba hizo mechi sijui wametumia vigezo gani yani.
Ndio.
Sijui hata wametumia vigezo gani. Watakiwa waeleze source ya hizo data ni nini. Kwa sababu kama ni mechi za ambazo ni mwenyeji fine, lakini inajulikana mechi ya kwanza Simba na Yanga inakuwa na mapato mengi kuliko mechi ya pili, na mechi ya pili yenyewe mara imeahirishwa, mara vurugu, ambayo ndio Simba ilikuwa mwenyeji. Kwa hiyo haya mapato yamezidi kwa sababu ya mechi moja, ambayo mechi ya kwanza watu walijaa, haikuwa na mikingamo, haikuwa na vurugu, haikuwa na chochote. Ndio hiyo hapo Yanga amezidi watu 3,000 hapo. Lakini mechi ya pili ilikuwa na ikaahirishwa, ili kukuja kurudiwa, watu walikuwa ni wachache kabisa. Kwa hiyo ndio hapo Yanga akazidi kwamba ameingiza mashabiki wengi na pesa nyingi, hamna kingine chochote hapo.
Kwa hiyo una mashaka na takwimu hizi ambazo zimetolewa.
Takwimu wametoa, lakini sasa reflection ya takwimu hazisemi ukweli. Kwa sababu kwa mfano hiyo mechi ya Simba na Yanga, mashabiki wa Simba walikuwa wengi kuliko Yanga, si wanagawanyika uwanja nusu kwa nusu.
Sasa
Mechi zote mbili watu mashabiki wa Simba walikuwa wengi kuliko Yanga.
kwa takwimu zipi ulijuaje?
Kwa hiyo hata kuzungumzia tulie tuzungumzia, wewe sema mechi hizi zimeingiza pesa nyingi. Wakitaka kunataka kufanya hivyo, kila klabu igawiwe tiketi zake na iuze kwa vituo vyake, kwa mechi zake, kwamba Simba mechi zenu hizi pangeni mnauzaji, Yanga mechi zenu pangeni mnauzaji.
Lakini mwisho
Ndio watu wanavyofanya, ndio watu wanavyofanya.
wa siku
Hapo ndio tutapima klabu gani ambayo ina watu wengi inaingiza pesa zaidi. Na tuende na mikoani hivyo hivyo, kwamba wewe Simba tiketi zako hizi, wewe nani Gwambina tiketi zako hizi uza, uone moto hapo.
ambapo sasa moto utakuwa ni wapi? Maana
We Simba yani tu kwa asilimia 60-70 kwa mapato ya timu zote. Kama mnabisha jaribu uone mechi inayokuja ya ligi, kila klabu Simba auze za kwake, Yanga auze za kwake, avitoafu utaona nani atapata pesa nyingi. Na hawawezi kuthubutu kufanya hivyo, hawawezi.
Lakini mauzo yanajulikana Magori, kwamba utaratibu wa kuingia na kuuza tiketi zipoje, na hizi takwimu zinatoka kutokana na mauzo yaliyofanyika ya uuzaji wa tiketi
Sasa mauzo akifanya, kwani mechi ya Simba na Yanga wanaingia washabiki wa timu gani?
wa timu zote.
Sasa unasemaje timu hii ndio imeingiza kuliko watu wote?
Si wanatazama sasa uwenyeji wa mchezo, kwa maana ukiwa mwenyeji sasa watu mashabiki wanaingia kwenda kuisapoti timu yao ikiwa nyumbani.
Kwani mashabiki ukiwa mwenyeji basi wanakuwa kwamba Yanga wana tiketi nyingi zaidi kuliko ya Simba?
Kwa hiyo hoja ni nini sasa kwenye hili?
Hizi ni hoja mfu. Unajua kuna statistics ambazo hazisemi chochote, ni kama hizo sasa. Hazisemi chochote. Wewe kwa mfano, sijui mechi hii mwenyeji ni nani?
Mwenyeji ni Yanga, mechi ni mwenyeji ni Yanga.
Mara nyingi mechi ya kwanza ni Yanga tena.
Ndio.
Aha. Basi mara nyingi mechi ya kwanza inakuwa na pesa nyingi kuliko mechi ya pili, kwa sababu mechi ya pili ukiweka karibu mwisho, bingwa ashajulikana, mvuto umepotea. Simba mara ya mwisho ambayo mchezo ukapotea tena ukaja kuurudia, Simba ibaki na pointi 3 kuwa bingwa na mechi 4-5 mkononi, mechi ishapoteza mvuto. Kwa hiyo wenyeji ule wa mechi ya pili haufanani uzito wa wenyeji wa mechi ya kwanza.
Lakini tukiondoa mechi ya Simba na Yanga, kuna mechi ya timu zingine. Mfano Simba wanacheza Dar es Salaam na Ruvu Shooting. Ina maana mashabiki watakaokwenda uwanjani wengi ni wa Simba. Inaonekana bado Yanga wanaweza kuwa wamewapiga gap kwenye eneo hilo, wao wakiwa wanacheza pia na timu zingine.
Kwani Toto wanacha Yanga wamekuwa na mashabiki wangapi?
Toto hapa kwa mujibu wa mimi niangalizie hiyo. Toto kwa mujibu wa mashabiki Yanga wanao wangapi hapa? 190,000 hivi.
Laki na 90, laki na 40.
Basi nadhani umetuweka sawa kwenye hiyo takwimu. Ngoja tuiangalie vizuri, hatuko nayo karibu lakini tuiangalie vizuri hapa.
140,000 na 138,000, si tofauti ya watu 3,000.
Ya, ni wengi lakini.
3,000 ni wengi. Nakwambia mechi moja tofauti na mechi moja tu Simba na Yanga tu.
141,000 kwa Yanga,
Ya.
Chukua mechi ya kwanza, nenda kule,
Ndio.
8 Simba.
nenda N-card.
Ndio.
Uliza mechi ya kwanza Simba na Yanga waliingia watu wangapi? Uliza mechi ya pili ya Simba na Yanga waliingia watu wangapi? Utaona tofauti ni zaidi ya 3,000, which means kwenye mechi zingine zote Simba ilipata zaidi.
Kwa bado mnaamini Simba
Fanyeni utafiti, nendeni kachukue figa N-card. Fanyeni utafiti, chukueni figa nani sasa N-card kule, na wanajua. Hata kwenye haya matamasha ya juzi tu, nendeni ulize Yanga waliuza tiketi ngapi na Simba waliuza tiketi ngapi, kwa sababu kuna timu nyingine wanafungua mageti wanaingia bure watu.